Mpenja TV tunazungumza michezo. Naitwa Jeni Kishaye, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Karibu tuzungumze na msemaji wa Simba Sports Club, ikiwa ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club. Ahmed, habari ya wewe?
Salama kabisa, habari ya Mpenja TV.
Tuko vizuri, tuko imara kama chuma.
Kila mahala mpo.
Bwana bwana, unajisikiaje kutuona kila sehemu tupo?
Bosi wenu ana hela.
Ana mihela eh?
Ana hela bwana Baraka, lakini yote kwa yote ni pongezi, ni pongezi kwa Mpenja TV, ni pongezi kwa Mpenja na uongozi kwa ujumla, lakini vile vile ni pongezi kwa watendaji wa Mpenja TV. Mnakata kiu ya mashabiki, mnakata kiu ya watazamaji, mnakata kiu ya wale wanaofuatilia, lakini mwisho kabisa mnakata kiu ya wadhamini ambao wamewaamini na kuwekeza kwenu. Na mnapokwenda kila mahala, manake ni kwamba watu wanapata fursa ya kuona Simba, kuona michezo kwenye kila eneo ambalo Simba inaenda. Kwa hiyo kwa dhati kabisa, sio kwa sababu ya urafiki ama kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya kupenda maendeleo ya michezo, kupenda maendeleo ya vijana. Niseme tu kwamba ndani ya muda huu mfupi mmefanya makubwa sana.
Shukrani sana, na hii ni baraka kwetu sana Mpenja TV. Tumepata baraka kutoka kwa msemaji wa Simba Sports Club. Si kitu kidogo kwetu sisi Mpenja, tunakichukua na tutaendelea kuishi nacho. Ahmed Ally, shukrani sana. Lakini hebu tuambie kikosi namna ambavyo kilivyo kwenda kukabiliana na Geita Gold.
Ya kikosi kiko madhubuti, niseme tu tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Geita Gold FC. Ni moja kati ya michezo bora sana inakwenda kuchezwa kesho. Ni moja kati ya mechi nzuri sana inakwenda kupigwa kesho. Ni moja kati ya mechi ambayo inakwenda kuteka hisia ya wapenda mpira wa Tanzania. Na hii inatokana na ukweli ya kwamba Geita Gold FC imekuwa bora sana kwa siku za hivi karibuni, wamekuwa na performance ya kuvutia sana, wamekuwa na matokeo mazuri sana, na hapo ndiko ambapo unapata mchezo mzuri kuelekea mechi yetu dhidi ya kesho, mechi yetu ya kesho.
Ni kwa muda kidogo Simba Sports Club hamjaja katika uwanja wa CCM Kirumba. Bila shaka kuna zawadi ambayo umewaandalia wana Mwanza, lakini pia wana Simba kwa ujumla.
Ni muda mara mwisho tulikuja hapa round ya kwanza ya ligi hii tukacheza na Ruvu Shooting tukampasua mabao matatu hapa safi kabisa. Kwa hiyo tuliwapa zawadi ya round ya kwanza, tunakuja kuwapa zawadi ya round ya pili, lakini vile vile safari hii zawadi itakuwa kubwa kidogo kwa sababu itakuwa ni mechi mbili mtawalia. Tutampa zawadi watu wa kanda ya Ziwa kwenye ligi kuu ya NBC, lakini vile vile tunakwenda kuwapa zawadi kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports.
Tukiangalia tofauti ya alama, Simba Sports Club kwenye msimamo wa ligi kuu mko nafasi ya pili mkiwa na alama 50, lakini mnakwenda kucheza na Geita Gold ambao kwenye msimamo wako nafasi ya 4 wakiwa na alama 34. Tukiangalia tofauti hapo ni kama 26 hivi. Ama ni 26 16. Mahesabu jamani.
Mimi hesabu ndo sijui.
Bwana we 16. Haya, ukiangalia huu unakupa picha gani?
Ya, yote kwa yote, of course points 16 kama ni hivyo ni nyingi sana. Lakini hii haiondoi ukweli ya kwamba Geita hawakuanza vizuri ligi. Nafikiri ni kutokana na ugeni na nini, kidogo ikawa inawasumbua sumbua. Lakini na ndio maana wakabadilisha mpaka benchi la ufundi. Lakini baadaye wakaja wakakaa kwenye rhythm yao, unaona wanashinda kila mechi, wanapata matokeo mazuri, wanacheza mpira mzuri, na kuna wakati walistahili kupata matokeo mazuri, ni vile tu yakatokea kutokea mapungufu ya kibinadamu wa kupata hayo matokeo, lakini unaona kabisa ni timu ambayo imeimarika. Na kuna siri nyingine ya Geita Gold, unaweza watu wakawa hawaioni, lakini kuna mtu ameongezeka ndani ya Geita Gold anaitwa Matias Wandiba, kocha mpira huyu amekwenda kuongeza kitu pale ndani ya timu na Geita imezidi kuwa compact. Lakini vile vile wachezaji ambao walikuwa nao ule ugeni wao na nini, kwa sababu baada ya kupanda daraja walifanya usajili mkubwa, wakabadilisha sehemu kubwa kikosi. Kwa mwanzoni ikawa inawapa tabu, lakini hivi sasa wameshaelewana, gari imewaka. Kwa hiyo hata hiyo gap la point ambayo wanaliona hivi sasa baina ya sisi na wao ni kwa sababu huko mwanzo walikuwa wanajitafuta, lakini sasa wameshakaa kwenye njia yao, wanafanya vizuri, na ndio maana nakwambia kwamba kesho tunakwenda kushuhudia moja kati ya michezo bora sana kwenye ligi kuu ya NBC.
Morali ya wachezaji ikoje?
Ya morali ya wachezaji wa Simba siku zote huwa iko juu kwa sababu wanafahamu kile ambacho wanakitafuta, lakini kama haitoshi tumepata matokeo mabaya kwenye mchezo uliopita dhidi ya Azam FC. Tayari watu wana masononeko, wana mahuzuniko. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu kama hilo ni deni na wao hawako tayari kuona mashabiki wanasononeka mtawalia. Kwa hiyo lazima kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Geita Gold tupate matokeo chanya ili watu wasahau yaliyopita, lakini vile vile tupate spirit, tupate moyo wa kwenda nayo tarehe 28.
Ukiangalia hali ya hewa vipi, inaruhusu? Na wachezaji wanasema kwamba haisumbui hata kidogo.
Simba Sports Club tumekwenda Morocco, tumekwenda Afrika Kusini, tumekwenda Benin, tumekutana na hali ya hewa za tofauti tofauti, hali ya hewa nzito na ngumu, na tukacheza mpira mzuri sembuse Mwanza bwana hapa. Kwa hiyo hali ya hewa haisumbui hata kidogo.
Ahmed, bila shaka wachezaji wako vizuri kama ambavyo unatuambiaga bwana, wameshakula, saa hizi wamepumzika, wanajiandaa kuelekea na mchezo leo. Wakoje hapo?
Wako vizuri, wako vizuri sana, confidence, morali ya hali ya juu, na kila mmoja anasubiri kwa hamu mchezo huu. Unajua kuna kucheza mpira alafu kuna kucheza mpira CCM Kirumba. CCM Kirumba ina historia yake fulani nzuri hivi, ni uwanja mkongwe, ni uwanja mkubwa. Kwa hiyo kucheza mechi hapa kila mchezaji wa Kitanzania huwa anatamani. Kwa hiyo na wachezaji wetu wa Simba wanatamani kuja kuandika historia katika uwanja kama huu wa Geita Gold. Kwa hiyo morali ni kubwa, morali iko juu sana. Leo asubuhi kama kawaida yangu, muda wa mimi huwa nakaga na waangalia wachezaji wangu, umeona eh? Angalia wachezaji wetu, kuna muda kuna dalili ukiziona unasema hii mechi kidogo imekuwa na ukakasi. Lakini leo asubuhi kwenye chai pale unamwona kila mtu anacheka, anafurahi, unaona Kapita Sako amecheka, ametabasamu, Kapita nani, Kapita Boko anafurahia kwa sababu uwanja wake. Kwa hiyo unaona kabisa Kennedy Juma kwao huku ana raha kweli kweli, Jimson Mwanuke anafurahi kweli kweli, Israel Mwenda nyumbani kwao huku anacheka kweli kweli. Kwa hiyo wako tayari, yani morali iko juu, na nikwambie tu kwamba muda kama hauendi hivi.
Yaani mnawatamani Geita Gold.
Ya, tunawatamani Geita Gold, na Geita Gold kwetu sisi tunawaheshimu sana, lakini tunakwenda kuwatumia kama punching bag.
Kwa maana gani?
Aha, ni maandalizi ya kuelekea jambo kubwa la siku ya tarehe 28. Kwa hiyo tunajiandaa kupitia Geita Gold kuelekea tarehe 28.
Umezungumzia pia mchezo wa tarehe 28 ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Bwana, ukiangalia hapo kila mmoja anasema kwamba mambo yatakuwa hayatoshi Mwanza kama imeamka sana hivi. Nataka kusikia kitu kutoka kwako semaji.
Mwanza imeamka. Popote ambapo mnyama Simba anakwenda lazima huo mkoa ama mji uamke. Simba Sports tuko hapa, tumekuja kuiamsha Mwanza na tutakuwa hapa kwa muda wa wiki nzima kwa ajili ya kuifanya Mwanza iwe wembelu wembelu, Mwanza ichangamke, Mwanza inoge, Mwanza na wenyewe wapate ile raha ya kushuhudia dabi, washuhudie ile raha ya kumuona mnyama Simba akiwa anakatiza mitaa ya Isamilo, mitaa ya Kirumba namna hiyo. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Mwanza imenoga, na ndani ya wiki hii moja wana Mwanza watanenepa sana, watafurahi sana.
Umemzungumzia Boko, naona gari limewaka vibaya sana. Vipi, unamzungumziaje hapo?
Halijawahi kuzima gari ya Boko, ilikuwa silenced.
Kumbe
Ilikuwa silence. Yeah, John Boko amerejea kwenye ubora wake, na John Boko si mtu wa kumtilia mashaka, ni mtu ambaye kuna nyakati unaweza ukapitia nyakati ngumu kwenye maisha, nyakati ngumu kwenye kazi, ndizo ambazo John amepitia, lakini zimepita. Sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, amerejea kambani, amefunga mechi tatu zilizopita na atafunga mechi ya kesho na kesho kutwa zinazokuja zote insha Allah. Ni kuendelea kumwombea tu.
mwenzangu, alama 13 zimerejea tena na mtani pa tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa tayari umeshawachia ubingwa.
Kuachia nini? Sisi tunaendelea kucheza na kushinda michezo yote ambayo imesalia. Lengo letu hivi sasa ni kukusanya kila points ambayo iko mbele yetu, na lazima tukiri Ukweli na ukiri, ukikiri ukweli maana yake ni kwamba unawaheshimu wapinzani wako, lakini vile vile unawaheshimu na mashabiki wako. Ukimweleza ukweli shabiki wako akajua nafasi ya timu yake na akajua nafasi yake, inakuwa ni rahisi kuja kukusapoti. Watakuja kesho kutusapoti hapa CCM Kirumba wakifahamu ya kwamba timu inapigania kuchukua alama tatu, na huo ndio ukubwa wa Simba ulipo. Kupigana kuchukua alama tatu. Masuala ya ubingwa, masuala ya kuongoza ligi hadi kufika hapa hivi sasa mambo ni magumu magumu kweli kweli. Lakini nini kama Simba tunapaswa kufanya? Ni kuendelea kupambana, ni kuendelea kushinda michezo yetu, huku tukiangalia hatma mwisho wa ligi nini kitatokea.
Simba Queens siku ya jana wamekabidhiwa ubingwa rasmi kwa mara ya tatu mfululizo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa upande wa wanawake. Nyinyi Simba Sports Club mnajivunia vipi kwa Simba Queens?
Wanatuheshimisha sana Simba Queens, wanatufanya tujione tulifanya maamuzi sahihi kuianzisha ile timu, tulifanya maamuzi sahihi kuendelea kuilea ile timu, na wanatulipa kile ambacho tumekiwekeza kwao. Mimi niwaombe Simba Queens, humu ndani tayari hakuna mpinzani. Simba Queens
Hakuna, si mpinzani wake ni Yanga ndo.
Hapana.
Sawa.
Hapana, kwenye soka la wanawake mpinzani wa Simba Queens sio Yanga. Yes, kuna JKT wakati fulani alikuwa analeta upinzani, kuna Fountain Gates analeta upinzani, lakini Yanga hajawahi na hatokuja kuwahi kwa miaka hivi karibuni kuwa mpinzani wa Simba Queens. Unajua tusichanganye maneno. Yanga ni mpinzani wa Simba tunapokuja
Mtani wa jadi.
kwenye ligi ya wanaume.
Okay.
Lakini kwenye ligi ya wanawake hakuna huwezi kuwa na mpinzani ambaye umeshamfunga mechi 6 mtawalia. Mpinzani wa hivyo hayupo duniani. Kwa hiyo yule anasalia tu kuwa ni Yanga Princess na sisi ni Simba Queens ambao tuna wapinzani wetu kwenye ligi ya wanawake. Lakini mimi ni waombe Simba Queens, kwa humu ndani Tanzania tutachukua ubingwa kwa miaka mingine 20 ijayo. Sasa yes, na hayo hayapaswi kuwa mafanikio ya Simba kujivunia.
20 Ahmed.
Ukimfunga Yanga, ukamfunga Fountain Princess, ukamfunga sijui Mlandizi Queens, ukamfunga sijui Njombe nini, si mafanikio ambayo tunayataka hivi sasa. Mafanikio ya Simba Queens, tunahama, tunakwenda kwenye interclub competitions, tunakwenda kupambana kimataifa, na huko ndiko ambapo Simba Queens wanapaswa kuanza kupawaza, na huko ndiko ambako tunapaswa kuelekea. Sasa utaendelea na sherehe za kumfunga Yanga kila siku, unamfunga, unamzomea, unacheka na yeye haumii, kuna faida gani? Kwa hiyo ni bora tukaenda huko mbele tukashindane na wakubwa wenzetu huko mbele, na brand ya Simba Queens iendelee kutanuka.
Neno lako Ahmed Ally kuelekea mchezo dhidi ya Geita Gold.
Kabla ya neno langu wacha niseme kitu kimoja. Mechi yangu ya kwanza Ahmed Ally ya ligi kuu kuitazama katika maisha yangu ilikuwa ni hapa katika uwanja wa CCM Kirumba mwaka 2010. Ilikuwa ni mechi dhidi ya Toto Africans. Mechi ikaisha kwa bao 1-1 kama sikosei. Mbwana Samatta alifanya mambo ya balaa sana hapo. Ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza na nikakaa jukwaa lile pale nikalipa shilingi 3000. Wakati huo na Simba Sports.
Ilikuwa ni Toto Africans na nani?
Nimesemaje?
Ulikuwa hujataja Simba.
Ilikuwa ni Toto dhidi ya Simba, mechi ya ligi kuu wakati huo. Wakati huo nilikuwa nafanya field ya kutangaza Star TV. Bado kijana mdogo nasoma soma.
Na ulikuwa una force sana, hongera kwa hilo.
Asante sana. Kwa hiyo nimerejea tena CCM Kirumba kushuhudia mechi yangu ya pili katika maisha yangu kwenye ligi kuu. Niseme tu kwamba nina furaha kubwa. Kuelekea kwenye mechi yetu ya kesho dhidi ya Geita, niwaambie wana Simba wa Mwanza, wa Geita, wa Musoma, wa Shinyanga, wa Kahama, tukutane CCM Kirumba. Tuna jambo letu hapa, tuje tuonane kesho, tusalimiane, tupashe pashe misuli kuelekea tarehe 28 kwenye mchezo wetu dhidi ya Mtani kwenye kombe ambalo tunaliwania kwa udi na uvumba, kombe ambalo tunakwenda kugawana furaha mwisho wa msimu.
Bila shaka jina litakuwa limeishia ile msemaji wa CAF. So amemaliza kombe la shirikisho Afrika jana, finali imeisha.
Semaji la CAF mpaka tuzo za CAF zifanyike.
Unatuongezea kila siku.
Mpaka tuzo zifanyike za CAF. Wachezaji bora wale wakapewa zawadi zao na nini, na Sako akapewa zawadi ya goli bora, Manula akapewa zawadi ya kipa bora wa CAF. Pale sasa ndo mimi msemaji wa CAF lina stop kidogo, tukijiandaa na msimu ujao. Unatamani liishe haraka?
Sio kama natamani liishe haraka kwa sababu tuliongea mara mwisho ukasema kwamba bwana finali ikishaisha tu basi jina lina stop.
Sijasema finali, imesema msimu wa mashindano ukiisha. Haujaisha. Acha wivu.
Haya ni sawa, ni Ahmed Ally huyo msemaji wa Simba Sports Club, tukiwa tunazungumza naye kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utachezwa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2022 hapa katika dimba la CCM Kirumba. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bone, GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya Fao, lakini pia mashine aina ya XCMG, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii yote huko kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.